Wewe unanitafuta nini mimi? Nakuuliza unanitafuta nini mimi?
Mwanangu Harris, umeamua kuniua kisa pesa?
Siogope, tumemaliza kazi. Hakuna mwingine atakaye kufa tofauti na wewe. Takufa huyu peke yake.
Angel. Wewe nini? Nini kinaendelea?
Waniache niko mama yangu.
Mama, mama.
Wow, Angel yo.
Hey, wow.
Mambo.
Poa za siku.
Jamani nzuri, umeadimika wewe.
Au wewe ndio umeadimika shoga yangu.
Kwa kweli hamna. Niambie.
Ngoja nikuulize, mbona umekonda hivi?
Ah, shoga yangu hapa nilikuwa hoi naumwa.
Mashavu yameisha.
Acha kabisa. Kwanza hapa nahisi kwanza kidogo tu. Ningekuwa upepo ukienda hivi na mimi naenda.
Unaenda. Shoga yangu, umeadimika kama jasho la kuku.
Sasa hapo umeanza kunichamba kabisa.
Wala hata sikuchambi shoga yangu. Wewe hii wiki ya ngapi? Hata tu ile kupita nyumbani hamna.
Jamani rafiki yangu, mbona nipo tu, sema mambo mengi sasa hivi, si unajua? Sasa hivi.
Mambo mengi hata usije kwetu. Au umenigaa nini?
Nikugae wewe? Ah, wewe siwezi kukugae. Na rafiki mwingine nani zaidi yako?
Labda yupo mpya, sisi wa kuku.
Hamna bana. Siwezi kugawa rafiki yangu. Sema tu mambo sasa hivi ni mengi yameingiliana ingiliana, ndio maana naona nipo busy. Alafu Angel, kuna kitu nataka nikuulize.
Niulize.
Hivi unajua ugonjwa leo mama yako?
Najua ni pressure tu ilipanda.
Presha tu.
Kuna nini kwani?
Kwanza pole kwa majanga yaliyokukuta.
Tulishapoa.
Ila nikushauri tu, jaribu kuchunguza kwa makini. Na pia kuwa makini na kaka yako.
Ni makini?
Ndio hivyo.
Ehe, nakusikiliza.
Kaka, mimi nimekuita. Kuna jambo nataka nikuulize.
Jambo gani hilo?
Hapa mtaani watu wengi wananiambia niwe makini na wewe. Ni nini kinachoendelea hapa?
Sikia nikwambie mdogo wangu. Hatuwezi kuishi kwa kusikiliza maneno ya watu. Haya ni maneno tu ya watu yanataka yatugombanishe ili familia yetu isambaratike.
Sikia nikwambie kitu kimoja kaka. Kipindi kile nilikwambia ndoto ndoto, ukasema ni ndoto tu. Sasa hawa watu wanatokaje?
Sikia nikwambie Angel. Wewe ni mdogo wangu, Recho mdogo wangu. Kwa hiyo acha kuwasikiliza hao. Nisikilize mimi kaka yako. Sawa? Sijui unanielewa? Kwanza nani aliyekuambia maneno haya?
Shola ndio kaniambia kuwa makini na kaka yako. Sasa sikumuelewa anamaanisha nini. Ndio maana nimekuita hapa nikuulize.
Mimi kama kaka yako unatakiwa uishi kwa kunisikiliza mimi. Kwa sababu sisi ndo tunaishi ndani ya hii nyumba. Sijui unanielewa? Usitakiwe kusikiliza chochote kutoka kwa mwingine yoyote yule. Tukae vizuri tumlee huyu mdogo wetu vizuri. Sawa?
Sawa.
Haya. Huyu Shola anataka anipeperushie ndege wangu, si ndio? Nitamtia adabu.
Zai nimekuona. Hivi wewe Shola, wewe unanitafuta nini mimi? Nakuuliza unanitafuta nini mimi?
Nakufuatilia mimi, mbona sikuelewi? Nakutafuta.
Kilichokufanya wewe ukaanza kumanuka manuka, unamanua manua mdomo wako kumwambia mdogo wangu eti awe makini na mimi ni nini? Nakuuliza wewe ni nini?
Ali, samahani. Mimi nimemwambia wala sijamwambia kwa ubaya. Nimemwambia tu, lakini basi nisamee kama nimekosea.
Sikiliza. Wewe nataka iwe mwanzo na mwisho kufuatilia maisha yangu mimi. Na ole wako lolote takalotokea, wewe ndo utahusika. Muone na fito zake.
Sasa jana Simba imewashuka shuu. Leo sisi Yanga lazima tubomoe, lazima tuteteme. Hey.
Yaani wewe kona kagoli kamoja kwa tumefunga basi yani lako imefly mpaka.
Lazima tuwanyonyeshe. Ha!
Eh?
Sasa je,
Ah, si hatutishi bana. Goli moja sio kwani kitu gani? Bado mechi zingine zinaendelea.
leo tunacheza, lazima tuteteme.
Aha.
Ah.
Shosti.
Mhm.
Jana pina toka zangu kwa Halima huko kule nakofuataga nguo zangu, si unajua?
Eh.
Kipindi narudi sasa, nakutana na kaka yake na Angel.
Nani huyu Haris?
Ali si huyo huyo.
Ikawaje?
Hey, kanikasirikia. Unajua kunikasirikia? Kaniambia ni kwanza nisizoee familia yake wala kuifuatilia. Kisa tu eti nimeenda kumwambia Angel kwamba awe makini na kaka yake.
Wewe wifi yangu, achana nao, usije ukageuza mbuzi wa kafara bure. Shauri yako.
Shogangu kweli maake. Yaani umbea wote fyu. Kwani narudia? Hata siwezi. Yaani ndio hivyo. Maake. Kwa ndio hivyo shoga yangu, leo tusubiri na nini leo mpigwe magoli kama yote. Kwanza leo mtapigwa nyie leo magoli mpaka mchanganyikiwe.
Leo mimi silali, napika mapema zangu na tena lazima tutetewe. Mayele baba.
Mtaona tu leo.
Nchi yangu ni urithi wangu, zawadi ya Moses.
Naam.
Mambo vipi bwana?
Aisee, safi.
Habari za majukumu huko?
Ni nzuri.
Eti.
Fresh.
Karibu.
Asante.
Karibu kiti bwana. Viti vyetu si unajua matofali tena haya.
Naona piga piga usafi. Unafanya udobi.
Afanya udobi bana. Si unajua sisi hatujaoa.
Ah, ni kweli kabisa.
Kwa haya mambo haya yanatulazimu tuyafanye.
Sawa. Sawa sawa. Ndio.
Moses. Mimi bwana nimekuita. Na jambo lililofanya nikuite ni kuhusu huyu mdogo wangu Angel. Yaani nahisi kabisa yeye ndo amekuwa kikwazo juu ya mambo yangu mimi.
Kivipi?
Huwezi amini Moses, kiukweli nahisi kabisa ananishtukia kwamba mimi ndo nimehusika na kifo cha marehemu mama yetu.